So hakuna ndoto ambayo haina kusudi. Kila ndoto tunayoiota hapa chini ya jua ina kusudi lake. Iwe umeota mbaya, iwe umeota nzuri, lazima ina kusudi hiyo ndoto. Na sometimes ndoto Mungu anatupatia ili kufichua tusichokijua, kutuonesha kile ambacho hatujakiona kwa macho ya damu na nyama, kutupatia kujua nini kinaendelea kwenye ulimwengu usioonekana. Kuna ulimwengu wa aina mbili, kuna ulimwengu wa mwili na kuna ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho hatuoni kwa macho ya damu na nyama. That's why wachawi wanatuloga tuwaoni, kwa sababu hawalogi kwenye ulimwengu unaoonekana, wanaloga kwenye ulimwengu usioonekana. Unategewa roho ya ugonjwa pale, unapita miguu inawaka moto, miguu inavimba, miguu inaumuka, unateguka kiuno, kwa sababu wametengeneza kwenye ulimwengu usioonekana. Sasa Mungu anaamua kutumia ndoto kukufichulia kile ambacho hujakiona kwa macho ya kawaida. Ndoto nyingine sio za kupuuza, my dear, zina ujumbe mzito kwenye familia yako. Am I speaking to somebody? Naongea na mtu hapa.